Tuko hapa leo kwenye tukio la muhimu. Kama mnavyojua, wakati tunatoa ratiba yetu ya shughuli ya mbio ya Absa Dar City Marathon, tulisema tutakuwa tuna awamu mbili za kukamilisha tukio letu. Tukio la kwanza lilikuwa ni shughuli yenyewe ambayo tulifanya pembezoni hapa ya Mnazi Mmoja Absa Dar City Marathon ambayo tumeifanya kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tukasema tukio la pili ni kutoa sehemu ya mchango ambao tumeupata kile kidogo kuja kushiriki kusaidia juhudi za serikali katika kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo leo hii tuko hapa kwenye tukio kwa ajili ya kukabidhi vifaa mbalimbali ambavyo vitakwenda kusaidia ama kuchagiza kuboresha huduma za afya hususani kwa afya ya kina mama. Kwa hapa tulipo tuko Mnazi Mmoja Hospital, tuko kwenye wodi ya kina mama kwa ajili ya kuchangia vifaa. Kwa hiyo tuna vifaa ambavyo tunakwenda kuchangia. Kama unavyojua, serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa sana za kuhakikisha kwamba zinaboresha huduma za afya. Lakini sisi kama wadau kwa kushirikiana na Mnazi Mmoja tumeona tuwe sehemu ya kusaidia mchakato huo. Kama unavyoona leo hii tumekuja kukabidhi vifaa ambavyo ni kompyuta na vifaa vingine. Watu wengi wanaweza kuwa wanauliza kwa nini kompyuta, ni kwa sababu kama mnavyojua dunia jamani ina move digital. Na Mama Samia amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha vifaa vinakuwepo vya kutosha. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya kuhakikisha kwamba tunaunga zile juhudi ambazo zinakwenda kufanyika. Kwa hiyo tukio letu kubwa litakuwa ni hilo. Kwa pembezoni hapa tuko na hivyo vifaa tutakwenda kukabidhi na itakuwa ndio hitimisho rasmi la Absa Dar City Marathon kwa 2024.
Leo tumekuja hapa kukabidhi vifaa kwa wadi ya kina mama hapa Mnazi Mmoja Hospital. Kama tulivyosema wakati tunaanza ile Absa Dar City Marathon, tulisema kwamba dhumuni moja kuu la sisi kuwa wadau wakuu katika mbio zile ni kuhakikisha kwamba jamii inapata afya njema. Na hii ni moja ule mkakati wetu wa kusema kwamba tutasupport jamii yote ili watu wawe na afya njema. Tunaamini kabisa mbio ni pati ya mtu kuwa katika afya njema, na tunasema kabisa afya ndiyo utajiri. Kwa siku ya leo tumekuja hapa pamoja na wadhamini wengine ambao walikuwa wamedhamini Absa Dar City Marathon kukabidhi hizi bidhaa leo kwa kina mama kwenye hii ward, na kama nilivyosema tumeleta kompyuta, kwani katika utafiti wetu tuliambiwa kwamba wadi hii ina uhitaji mkubwa sana wa kompyuta. Basi tukasema tusiende kwingine kokote, basi tuhakikishe kwamba tunawapatia kompyuta ili waweze kuhudumia kina mama katika wadi hii.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wetu ambao tumekuwa nao mfululizo. Hii sio mara ya kwanza. Mwaka jana walikuja wakatusupport kwenye magonjwa yasiyoambukiza, lakini this time tumeona ni vizuri wakatusaidia kwenye wakasema wana support mama na mtoto. Changamoto tuliokuwa nao ni kukeep data, kwa sababu kama tunavyojua, kama you have got no data no right to speak. Na sehemu yetu ya wamama wajawazito wanakuja clinic wanakuja wengi sana. Kwa hiyo ile kuwa track na kuweza kujua kwamba wagonjwa wangapi wamekuja, wanahitaji huduma gani na nini, tulikuwa tuna changamoto ya kompyuta. Kwa hiyo tukaona kwa sasa hivi kwa sababu wameamua kuja huku, basi tuende kwa upande huo. Tunashukuru, lakini tunaendelea kuomba wadau wengine. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Bado tuna changamoto nyingi sana pamoja na juhudi za serikali ambazo zinaendelea kutolewa katika vituo mbalimbali. Tunaomba na wadau wengine mje, changamoto tunazo nyingi, mambo ni mengi, wateja ni wengi, magonjwa ni mengi.
Sasa katika juhudi zetu katika kutoa bima za maisha tunamwangalia mlaji. So tunaungana na Runners Club katika kusupport health living ya Watanzania kama ambavyo serikali yetu inatusupport, lakini vile vile pia tunaungana na tutaendelea kusupport juhudi hizi za Runners Club.